Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya 10 yanaonyesha kwamba wewe na ex wako bado hamna mahusiano mazuri, hivyo kurudiana bado muda. Inawezekana sawa unapambana kumrudisha ex wako, lakini kumbe muda bado, kwa sababu kuna mambo, kuna ishara, kuna vitu vinaendelea kati yenu au baina yenu ambavyo vinaonyesha kwamba bado muda. Japo unalazimisha, mara unatuma message, unafanya kila force mradi arudi kwenye maisha yako. Sasa lakini unapoona haya mambo 10, jua muda bado. It's better mpe nafasi tena ili wenda atajirekebisha na ndo uweze kurudiana naye. Tofauti na hapo utaharakisha sawa, uhitaji sawa kuingia naye kwenye mahusiano, mara ghafla labda hakubali, lakini hayo mahusiano hayatoweza kudumu kwa sababu hakuna chemistry yote ya mahusiano mazuri. Cha kwanza kabisa unashangaa unamwogopa na hauna amani. Sasa ukiona ni ex wako bado unamwogopa, hauna na amani naye, wala huwezi ukaongea naye, kumkaribia, wala yani bado umepanic juu yake, bado unamwogopa, unahisi hivi kweli huyu atafanyaje? Yani ukimwaza, ukimhisia au ukikutana naye amani inapotea, unamwogopa, unamwona kama simba. Sasa jua hiyo ni hatari na ujue bado. Nataka nikwambie kwamba ex ambaye unataka urudia naye inabidi ifikie hatua kwamba moyo wako uwe mweupe, usiogope, usimuwaze, usimfikirie wala usione kama ni kitu cha ajabu cha kutisha na cha kushangaza. Ukifikia hatua hiyo, basi jua umeshatengeneza uwezekano wa kumrudia na usijutie maamuzi yako. Lakini cha pili, unashangaa unajiona kama usiyeheshimika au asiyekubalika au kusikilizwa. Ulishawahi kuona kwamba unapambana umrudishe ex wako, lakini bado anakudharau, bado hataki kusikiliza, bado hakuheshimu, bado anakudhalilisha, bado yani, ina maana kumbe ni bado ana kinyongo, ana kisasi, ana majuto, ana maumivu juu yako. Sasa huyo ukilazimisha urudiane naye, ina maana atakuja akutese, kwa sababu baadaye ya kusema akulete kwa ajili ya mapenzi na mahusiano mazuri, basi atakuleta kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo bora subiri kwanza ile roho fulani ya kukudharau, kukudhalilisha, kutokukusikiliza na kukuona mtu wa ovyo iondoke na kupende kwanza. Lakini cha tatu, anakulaumu na anatatua tatizo kwa kupuuza au kwa kuwa na visingizio. Ulishawahi kuona kwamba mtu mwingine baada ya kusema akabili tatizo lile aliondoe, anaanza kulaumu au muda mwingine analipuuza. Unapomwambia kitu au tatizo, yeye baadaye ya kusema bana hili limetokea hivi, bana nisamee, au tungefanya 1 2 3, yeye anapuuza, anapotezea, yani anaona kama hamna chochote kilichozungumzwa kilicho. Sasa mtu wa kupuuza ina maana hakujali, hakuthamini na anakuona ni mtu wa ovyo kwenye maisha yake. Ni mtu ambaye bado unahitaji kwanza akae sawa ili ndo arudi kwenye maisha yako. Lakini cha nne, unahisi hapakuwepo mawasiliano baina yenu. Sasa ulishawahi kuona kwamba mlikuwa kwenye mahusiano yakavunjika, lakini mbali na kuvunjika bado na ex wako, ina maana hakuna mawasiliano mazuri, na hata kama kipindi kile mahusiano yalikuwa sio mazuri. Kwa ina maana unapambana sawa kumrudisha, lakini bado kama hajaanza kuchat vizuri, hajaanza kuwa consistency kwenye masuala ya communication au mawasiliano, basi jua huyo bado, kwa sababu mahusiano na mawasiliano ni vitu ambavyo haviwezi vikatengana. Unaweza wewe mawasiliano ya moja kwa moja, ya njia ya simu, ya njia ya message, ya njia ya email, lakini yote kwa yote kwamba lazima yawe hai. Lakini cha tano, unahisi ex wako hakujali na amekuachia maumivu. Yaani unashangaa kwamba unamhitaji sawa na unataka umrudishe sawa, lakini bado hakujali, bado anakupuuza. Sasa hiyo ni hatari kwamba unapambana umrudishe mtu ambaye bado anakupuuza, bado anakujali, bado hatambui ile thamani yako. Sasa huyo ni mtu ambaye bado usipambane kumrudisha huyo. Ukipambana ukamrudisha sawa, anaweza aje, lakini aje kukuumiza tena. Au cha sita, alikuwa hatumii muda wa pamoja na wewe na haukufaidi kwa namna yoyote. Sasa ulishawahi kuona kwamba mlikuwa kwenye mahusiano lakini hakuna hata siku moja aliwahi kukupa nafasi kwenye maisha yake. Kivipi? Kwamba kuzungumza, kusikiliza, kuongea.
Sasa nafasi ya mpenzi wako ni kitu ambacho lazima ukitengeneze. Sio kila wakati uko busy, sio kila wakati umejiweka pembeni, sio kila wakati uko kimya, sio kila wakati unampuuza, sio kila wakati kwamba uko busy na mambo yako, lakini kuna muda ambao ni serious wa kuzungumza mambo serious kwa ajili yenu wawili au kwa ajili ya familia. Sasa nataka nikwambie kwamba kama alikuwa hakupi nafasi, lakini pia unaona kwamba hata kama sasa hivi mnafuatilia kumrudisha, lakini hajawahi kupa hata nafasi ya kusema bana tuzungumze haya ili au tupange hili, jua huyo bado ana kisasi, ana kinyongo na muda bado wa kumrudisha. Lakini cha nane, alikuwa anajaribu kukutenga na ndugu na marafiki. Ulishawahi kuona sasa umeachana na ex wako, lakini ni ex ambaye alikuwa anapambana, yani ndugu zake, marafiki zake wote wasikujue au wapuuze au akuondolee baadhi ya marafiki zako. Sasa huyo ni mtu ambaye ni hatari. Kama hamjakubaliana kwamba sasa hicho kitu tumekizungumza, tumekiondoa, mimi nitakuwa na uhuru wa kufanya moja mbili tatu, na mkaelewana, jua huyo bado. Tofauti na hapo utalazimisha, lakini utakuja kuumia baadaye. Lakini cha tisa, alikuwa anakupinga kwa kila jambo. Ukiona ni ex wako alikuwa anakupinga na mpaka sasa hivi uko kwenye process ya kumrudisha, lakini unaona kabisa yuko against, yani bado anaonesha ile tabia ya upinzani kwenye maisha yako, kwenye kila kitu chako, basi jua huyo bado. Lakini kumbe cha 10 na cha mwisho, alikuwa anakuficha vitu vingi, hususan vya fedha, vya maisha, vya mahusiano. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uviweke wazi, hususan kwa mpenzi wako. Kuna vitu vya asili, maisha yako ya asili uliyoyapitia labda ya awali, mazingira uliyoyapitia ya nyumbani kwako, vitu vingi vya asili ambavyo viliendelea kwenye maisha kabla ya kukutana. Hivi ni vitu ambavyo lazima muda mwingine uviweke pending, uvifiche ili visije vikakuharibia. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya msingi, masuala ya mafanikio ya ndoa, masuala ya watoto, masuala ya fedha, masuala ya malengo. Hivyo ni vitu ambavyo lazima mvizingatie na mvizungumze. Sasa ukiona ni mpenzi wako ambaye alikuwa anakuficha, anataka kununua kiwanja, anataka kujenga, anataka kufanya kitu chochote, yeye anakuficha, unajua ina maana kama haujadhihirisha kwamba ni mtu ambaye amebadilika sasa, ananipa nafasi, ananisikiliza, jua huyo bado unahitaji mpaka upate uhakika. Tofauti na hapo, utakuta unapambania mawasiliano, amini mahusiano, lakini kumbe unapambania madhara na hali ngumu kwenye maisha yako. Naitwa Johannes John. Ningependa kufanya maamuzi sahihi kabla ya kumruhusu ex wako arudi kwenye maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.